Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Mirindimo Sasa, na iwapo ni mgeni hapa, basi ningependa uchukue fursa yako hii ili ubonyeze alama nyekundu iliyoandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Rais William Ruto alimsihi Raila Odinga na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance kwa ubinafsi. Mkuu huyo wa nchi alisema Raila na viongozi wengine walikuwa wakiwataka Wakenya kufanya maandamano huku wakiwa wamewatuza watoto wao vyeo. Ruto alisema hatukengeushwa na Raila katika kukidhi mahitaji yake ya kibinafsi na biashara badala ya wapiga kura. Rais William Ruto alipuuzilia mbali kinara wa ODM Raila Odinga na alichopanga kutokamana na maandamano dhidi ya utawala wake wakati wa mkutano huko Shauri Moyo mnamo Ijumaa Januari 27. Mkuu wa nchi alimsihi Raila na viongozi wengine wa Azimio kwa kufuata maslahi yao ya kibinafsi na sio wa Kenya. Ruto alisema serikali yake haitakubali hali kama hiyo na kuongeza kuwa hatakatishwa tamaa na timu ya Azimio. Nikinukuu alichosema, "Ile mimi siwezi kufanya nikikubali ati watu wachache waniletee, wanibebe ati nishughulike na mambo yao, mambo ya familia yao na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50. Hiyo sitafanya. That one I will not do. Tukubaliane tu mapema," alisema mkuu huyo wa nchi. Ruto zaidi aliwakashifu viongozi wa Azimio kwa kuwataka Wakenya wajiunge na maandamano yao katika viwanja vya Jacaranda, ilhali watoto wao wako katika Bunge la Afrika Mashariki, yani EALA, mjini Arusha, Tanzania. Hii ilikuwa inawahusu Raila na kiongozi wa Wiper. Watoto wenu mmewapeleka kule Arusha, mmewapeleka wengine ng'ambo, alafu watoto wa hawa wa Kenya mnawapeleka Kamkunji na Jacaranda eti waende wapigane mawe. Hilo sitaruhusu, alisema Rais Ruto. Mtazamaji wangu, je, ni yapi maoni yako kutokamana na habari kama hii? Je, una yapi ya kusema? Wacha maoni yako katika comment section kunradhi, na usisahau kulike hii video pamoja na kusubscribe iwapo hujasubscribe katika channel hii.